Yanayotaka kufa. Maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutajua saa nitakayokuja kwako. Lakini unayo majira machache katika Sardi, watu wasiotia mavazi yao uchafu, nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili. Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele za malaika zake. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe wetu wa leo na kichwa kinachosema uhai wa kiroho ndani ya muamini. Tunaenda kujifunza kidogo kwa kifupi sana. Uhai wa kiroho ndani ya muamini. Muamini anakuwaje hai? Na tutaangalia tukisema Mkristo hai tuna maana gani? Haleluya. Uhai wa kiroho ndani ya muamini. Sasa tunapozungumza kwa habari ya kuokoka au habari za kwenda mbinguni au habari za kumfuata Yesu, tunasema kigezo kinachothibitisha kwamba wewe ni msafiri wa kwenda mbinguni ni uhai wa kiroho ulioko ndani yako. Bwana asifiwe sana. Uhai ulioko ndani yako ndio kigezo kinachoonyesha kama wewe kweli umemfuata Yesu au umefuata mambo mengine. Uhai ulioko ndani yako. Sasa kuna viwango vya uhai. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wenye uhai kamili na kuna wale anakuambia mimi siko hai sana, yaani sijaokoka kivile. Yaani nimeokoka ila sio kisana, yaani si unajua? Hivyo vijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa uhai ulioko ndani yako ndio unaoonyesha kwamba wewe ni Mkristo msafiri wa mbinguni au ni Mkristo ulioko hai lakini umekufa. Sasa tunapozungumza kuwa hai tuna maana gani? Au Mkristo hai ni nani? Mkristo hai ni yule mwenye mahusiano mazuri na Mungu na mwenye nguvu zake na anayetekeleza wajibu au kazi au maagizo kama anavyotakiwa kutenda. Huyo ndio Mkristo hai. Mkristo hai ni yule mwenye mahusiano mazuri na Mungu. Tunapoisoma Biblia kwa habari ya ujio wa Yesu, Yesu alikuja duniani ili kuturejeshea mahusiano na Mungu yaliyopotea. Amina. Yesu alikuja duniani ili mimi na wewe tuwe na mahusiano mazuri na Mungu, kwa sababu katika Eden dhambi ilipoingia ilileta utengano. Na kitabu cha Isaya sura ya 59 mstari wa 2 inazungumza, inasema dhambi zenu zimewafarakisha ninyi na Mungu wenu, na maovu yenu yameuficha uso wake, msiuone hata hataki kusikia. Kumbe unapoharibu mahusiano yako na Mungu, Mungu huwa unakuwa umefarakana naye. Unaporuhusu dhambi kuingia, unakuwa umefarakana na Mungu. Sasa huu uadui uliopo kati ya Mungu na mwanadamu ulikaa kwa muda mrefu sana. Yalifanyika maagano lakini hayakusaidia. Zilikuwepo torati lakini hazikusaidia. Torati zikawa nusu, kwa sababu zilidili na utu wa nje, zikimwambia mtu usizini, lakini kinachosababisha mtu azini torati ilishindwa kukiondoa. Ndipo Biblia inasema hivi, kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Nataka nikwambie, miongoni mwa kazi za Ibilisi ni nguvu na madhara ya dhambi. Dhambi ni kazi za adui, na Mungu, Biblia inazungumza inasema Yesu alidhihirishwa ili apate kuzivunja kazi za Ibilisi. Siku ile ulipookoka, kazi za Ibilisi zilivunjwa ndani yako, na Biblia inaendelea kusema ya kwamba alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Maana yake Uzima tele, ni uzima unaogusa kila eneo. Ninapozungumza habari ya uzima, sina maana ya kuwa na afya, bali uzima ni zaidi ya kuwa na afya. Kuna watu wana afya lakini wanakabwa na wachawi. Kuna watu wana pesa lakini hawalalii vitanda vyao. Na kuna watu unaonekana wana furaha lakini usiku wananyongwa na majini wanaoyafuga. Sasa Yesu kwa kuwa aliupenda ulimwengu akaja ili azivunje kazi za Ibilisi, na alipokuja akatuweka huru, na anasema mwana akikuweka huru unakuwa huru kweli kweli. Na ndio maana tulio ndani ya Yesu hatufugi majini, tunafanya Yesu aliyetupa uzima wa milele. Maana yake kama uzima uko ndani yetu, maisha yetu tangu tulipomwamini ndipo yalipopokea uhai. Uhai ndipo siku ulipoingia, siku ulipomwamini Yesu ndio siku ambayo akaa mbinguni na duniani. Na kwa mamlaka hiyo na wapeni ninyi ya kukanyaga nyoka na nge, na hakuna kitakachowazuru. Na ndio maana mnapokuwa nyumbani kwangu nikisikia paka wanalia, ndio namkumbatia mke wangu, nafunika na shuka, maana hawaniwezi wachawi, hayaniwezi majini, hayaniwezi mapepo, hawaniwezi nakwambia. Yaani hata wakijaribu wanapigwa wao, maana Yesu aliponiokoa alinipa mamlaka, na mamlaka hiyo inazidi kuongeza dominion, inazidi kuongeza kutawala, na ninazidi kuwatandika maadui kwa sababu ninayo mamlaka. Niko hai ndani ya Yesu. Yesu aliponiokoa ndio siku niliacha usela. Yesu aliponiokoa ndio siku niliacha magomvi. Yesu aliponiokoa macho ya kutamani yalikoma. Yesu aliponiokoa makundi mabaya yote yaliondoka, maana Yesu ameingia ndani yangu, nami nimekuwa hai, nimekuwa na uzima, kisha uzima tele. Maana yake kama ni kulala, ninalala vizuri, na kama ni kazi za mikono, Bwana anabariki, kwa sababu alinitenga mbali na uonevu wa adui. Na mapenzi yake ni kwamba sio kuishia kutawala duniani, bali tutawale milele naye. Ndugu yangu, Yesu alikuokoa ili usiishie tu hapa duniani, anataka kuishi na wewe milele. Lakini kigezo kitakachokusaidia ni ule uhai ulioko ndani yako ubaki milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio uhai ubaki nusu nusu. Leo hii tunaonewa, tuna Wakristo wanaoogopa wachawi kwa sababu uhai upo nusu nusu. Kipindi nasoma shule ya TAG kule Faraja, ile shule ilikuwa inasumbuliwaga na kipindi chetu sisi, ile Pastor Thomas alikuwa anazungumza, anasema hii kontena lenu hili, yani sisi tulikuwa tukiingia form 5, anasema hili kontena lenu hili limekuja na watu wa kila aina, watumishi mpo na wachawi pia mpo. Na tulinyanyaswa. Lakini siku moja nilikuwa tunasoma physics, tuko tumetulia tunasoma, usingizi ulinishukia usio wa kawaida. Mwalimu akifundisha tunalala, akianza stori zingine niko active. Ile hali ikanishtua, nikageuka nyuma hivi namuona dada mmoja anacheka, huyo anaenjoy. Nikaendelea kukomaa niangalia, lakini hamna. Akianza tu mambo ya physics, nalala. Nikawa sijaelewa. Asubuhi nilipoamka kuomba saa alfajiri, tulikuwa tuna eneo letu tunaenda kuomba sehemu moja ina mnara hivi. Tulipofika pale, Mungu akaniambia, unakumbuka jana ile ilikuwa sio kitu ya kawaida, ulichezewa na adui. Nikamwambia sasa nimeipata taarifa vizuri, kumbe aliyokuwa akisema ni kweli. Sasa naingia kazini. Nikasema sasa hii inaitwa upako wa back to sender, yaani ni upako wa kurudisha kile kilichotumwa kwa adui. Yaani mchawi akikuroga usiufukuze tu uchawi aliyokuroga nao, unaurudisha kwake. Alafu unajua kwa kuwa Mungu wetu yeye ni Mungu wa kuzidisha, unauzidisha kidogo ili ajue wewe ni Mungu, wewe ni mtu mwenye Mungu wa namna gani. Kwa hiyo nikasema pigo lililopigwa ninalirudisha lilipotoka, lakini ni maradufu. Alafu nikaingia darasani, nikamwambia tusimameni wote, nikamwambia simameni. Mnaonaje kama tukisali kabla tujaanza kusoma? Wakasema sawa. Nikamwambia funika macho. Nikapiga faya, nikamaliza, nikamwambia tusome kwa amani, hakuna kuchezewa. Nikakaa nikaanza kusoma.
Nimesoma mimi sikuelewa kilichoendelea, nageuka hivi, dada yuko hivi. Kipindi cha kwanza kimeisha, mpaka mwalimu mbona shida gani? Ah, sijisikii vizuri. Yuko mimi najua ni dozi imekamata. Na kutokea hapo Mungu ndo akafunua mambo mengi sasa, kwamba ile shule kulikuwa kuna maajenti wa shetani. Tukapambana nao, wengine sasa wameshalala. Maana nilimwambia binti mmoja namkumbuka, maana natoka zangu kufunga, naambia hii umefunga na wenzako umefunga nao, ila wenzako washamaliza, wewe unaendelea unaendelea, mimi hamniwezi. Nikamwambia mtoto mjuaje mimi nimefunga, cheni mambo ya ajabu. Kumbe mambo ni kweli. Nikamwambia umejuaje nimefunga? Anambia tena umefunga siku kadhaa na bado unaendelea. Nikamwambia sawa. Kakutana siku ya pili, nikamwambia sawa, mimi na option hizi. Acha uchawi uokoke. Utaki kuokoka, usiroge hapa, tafuta mahali pengine. Au lazima nitakufukuza shule. Ndio unifukuze shule wewe mwalimu? Nikamwambia utajua sasa nitakufukuza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule binti nilimtimua kweli. Sema amina. Yaani kutokea lile tamko hakukaa tena shuleni, alitimuliwa. Akaondoka. Na mwingine tena nikamwambia hivyo hivyo, alikuwa mwana praise, nikamwambia unachokifanya hakifanani na madhabahu. Sasa ninakuadhibu kuanzia leo usiimbe, na ukiimba nakufukuza na wewe uende. Akaniambia mimi naimba. Akamfuata na mchungaji huyo haiwezekani, anaona mimi kama mchawi sijui na nini. Mchungaji akanifuata akaniambia kanyaga hapo hapo, mwenyewe nimeshaiona hiyo. Akamwambia safi. Na alafu Mungu akaonyesha yani akakanyaga kwamba asirudi tena. Alipofika kule vijana wa ovyo hawakumwacha salama. Akawa manager. Kwa hiyo kurudi tena. Sikiliza. Maana mimi nakuhubiria uwe hai na wewe. Sio sisi tunakemea huko hapo unaelea. Lazima na wewe tunakupiga suspension. Kwani Yesu anakosaga watu? Wewe ushakuona Yesu anakosa? Ushakukuta hata siku moja mchungaji anasema sasa leo hatuna mhubiri, twende tukakaa tukalala. Ushakuona? Au umekuja kanisani ukakuta hamna hata mtu mmoja aliyekuja. Ushakuona? Mungu ana watu. Kwa hiyo wewe usiringe, kaa vizuri na Yesu. Wewe kukaa vizuri na Yesu, kibano kiko njiani. Na nakwambia ninamaanisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu alikuja ili kutupa uhai, na uhai huo tunaupata na tunaendelea kukaa nao kwa kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Na nikwambia huu ni ujumbe wa wakati. Tangu Sunday school tunahubiriwa kwa habari ya kuacha dhambi hapo. Wameingia wanakwaya wa kwanza mhubiri nini? Mnakumbuka wimbo wao? Au yameingia huko kwa upande wa pili? Si mnakumbuka? Nao wameikemea dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi na mimi nimekuja huko nilikotoka nakemea dhambi. Sasa wewe usiyetaka nakwambia ole wako usiacha dhambi. Nasema ole ni kwako unayecheza na wokovu. Ole ni kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kanisa hili la Sardi katika maandiko tuliyosoma lilikuwa linaonekana ni kanisa la Kristo, lakini matendo yao yalimkana Yesu. Yesu anakuja anawaambia una jina la kuwa hai, kwamba nje unaonekana uko sawa, nje unaonekana uko vizuri, lakini Yesu anasema ninayajua matendo yako. Ndugu zangu, tuna Mungu anayeona. Huwezi kumficha Yesu kitu wewe. Utakuja umependeza hapa, lakini kama una dhambi unayo tu, na Yesu anajua. Utadanganya wanadamu, na nikwambia ni kwa muda. Dhambi tunasema ni kama ujauzito, haufichiki. Ukifika muda wake utaenda tu mbele. Hata ufanye hivi utaenda mbele na tutakuona. Sasa usifike huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama aliuliza swali zuri na usio kafikiri la mchezo mchezo. Na sasa hapa niliwekee na nyundo ya juu. Sema amen. Tunakanyaga kwenye upako ule ule. Yaani Akani yeye aliungama. Kuungama ni kukiri. Si ndio? Hakutubu. Sasa utofautishe kuungama na kutubu. Kuungama tuseme ni kama hatua ya kwanza ya toba. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini toba mpaka uulizwe, uwekewe na mashahidi ndio ukubali, hiyo sio toba. Aliyeokoka hakai na dhambi. Aliyeokoka dhambi ikiingia inakuwa kama ugonjwa wa Ndio tunasema hivi, hii ni ujumbe wa mwisho mwisho. Kuna siku tulisimama hapa tukazungumza Mungu alisema nini, si ndio? Si mnakumbuka? Sasa Mungu hawezi kuendelea kuchezewa. Mungu hawezi kuendelea kuchezewa. Na ujumbe mzito alinipa siku moja. Mungu huko mbeleni atatoa nafasi. Sema amen. Nitakueleza vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu anapoja hivi, kuna wakati inafika anaanza kufunulia watu ni fulani ni fulani. Na mimi ashanitumiaga sana kwenye kazi hizo naziweza vizuri. Namna sasa nikwambie. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtu aliyoko rohoni bado unasumbuka kumjua. Hata ukimwangalia tu mkiwa mnazungumza, yale macho tu mnayopeana, unajua huyu mwenzangu, huyu sio. Kwa hiyo ukijifanya unajificha, yani sisi tunakuchora na sisi kama wewe unavyotuchora, na sisi tunakuchora. Lakini tunamngoja Bwana siku atakayoachilia neema tumpige mateke. Sasa usifike huko. Narudia tena, usifike. Kwa sababu hamna aliyeokoka aliyetubu dhambi akachekwa. Kwani mbinguni wanafanya nini? Si wanashangilia? Kwa sababu Mungu hapendezwi na kifo cha mwenye dhambi, ndugu zangu. Asingemtoa Yesu. Na wengine tunahubiri kwa ukali, hatuna maana ya kwamba ukitenda dhambi sasa wewe tutakuona hivi. Hapana. Ng'ang'ania. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hana ugomvi, na maana hasemi sura zenu zimewafarakisha nyambo kwamba mna sura mbaya. Kanisa hili kwa nje lilionekana zuri. Yesu akaniambia, ninajua matendo yako, ya kwamba una jina tu, wewe unaitwa mtumishi, wewe unaitwa Mkristo, ni jina, lakini matendo yako hasa umekufa. Anasema sijayaona matendo yako kuwa yametimilika mbele zangu. Wengine wanafikiri ukiokoka basi ni milele, wewe huwezi kufutwa kwenye kitabu cha uzima. Nikwambie, ukiacha wokovu na misingi yake ukaishi maisha ya kujichanganya, anasema ukiwa vuguvugu anakutapika. Lakini hapo kwenye maandiko tuliyosoma anasema jina lako linaweza likafutwa kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie, mimi nimezaliwa kwenye familia ya aliyeokoka. Yule mzee alikuwa ameokoka. Na nilijifunza mengi kwake. Kwa sababu yule mzee alikuwa ameokoka kweli, si mchezo. Yaani wale waliombeba Yesu, yule alikuwa kambeba. Bwana asifiwe. Nyumbani kwetu alishatangazia tulipokuwa kubwa. Hapa ndani kwangu anaabudiwa Yesu tu. Kama una Mungu mwingine, tafuta njia ya kwenda. Alishadiriki kaka yangu wawili walikuwa korofi zaidi. Aliwasimamisha kanisani, akawaambia mmeona mlango mlioingilia, geuka, haya. Nendeni mkatongwe na shetani kule, afu mkiamua kuokoka mtakuja. Alifukuza kaka zangu wote, nenda msichafue kanisa la Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwani ufike huko? Kwani kuna raha gani? Lakini akaendelea kuwaombea. Walikuja kuokoka kwa namna isiyo ya kawaida. Mmoja juzi alikuwa anatumia mahubiri yake, anapiga injili huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tulikuwa kwenye malezi, wanakuja zamani walikuwa wanakuja kukesha kwenye nyumba ya mchungaji. Sasa ukionekana umelala muda wa maombi, ndugu yangu, ndugu yangu, na bahati mbaya sana yule mzee alikuwa na viboko. Kwa hiyo mimi nilikuwa napigaga magoti kwenye kochi kwa unyenyekevu mbele za Jehova. Tunaomba, tunaomba, alafu nanyooka huko huko. Nazama zaidi ya wengine. Kesha umeisha, watu wamemaliza maombi wanaondoka, mimi bado nimezama. Hapo kuhamisha hivi, oh, umechora na ramani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapo kazi utakuwa nayo, utajibu hiyo kesi. Kwa hiyo tukaenda hivyo hivyo. Sasa mimi nikasema ngoja twende na huu mtindo huu tumuonyeshe baba kwamba tumeokoka. Alafu nikapiga mahesabu, babu yangu mzaa baba alifariki na miaka kama 97 hivi. Na yeye alimpokea Yesu katika uzee wake. Nikasema kama babu aliokoka uzee, na mimi nikaribia pale kufa kufa pale, na nampa Yesu maisha. Naendelea tu na ujanja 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 ujanja. Mwaka 2014 mwezi wa 12 tarehe 12 saa 3 asubuhi ndio nilijua Yesu ni nani. Siku ya Ijumaa Sitasahau. Nimerudi na pikipiki, nilikuwa mkorofi kweli. Pikipiki nimeanza kuendesha sijui darasa la 6 sijui la 5. Pikipiki zile kubwa za mikoani, sio hizi za huku boxer box. Yale makubwa. Niko mbio spidi, kakutana na gari uso kwa uso, kenta. Uso kwa uso. Niliamka hospitali ya KCMC, sio unaifahamu. Baada ya siku ya tatu unafungua macho. Nikifungua macho hapo, kila ninayemuona kwangu ni mpya. Baba simjui, mama simjui. Kumbukumbu zote, kuamka siwezi. Yaani nabebwa kwenye wheelchair, ile wheelchair ile unasukumwa nayo ndio hiyo hiyo. Haja zinatoka tu, hazieleweki. Taya hili nalo limepinda, linamwaga maji. Kumbukumbu zote zimefuta zote, na nilikuwa nasoma. Bwana asifiwe sana. Lakini unajua Yesu ni wa ajabu, kwenye kumbukumbu kupotea, Yesu nilimjua aliponijia. Akaniambia ungekuwa na muda wa kutubu, ulipata muda wa kutubu. Nikauliza kwani hapa ni wapi? Nikiangalia mbele naona mashuka tu meupe meupe, yaani sioni kitu, naona mwanga tu. Ungepata wapi muda wa kutubu? Yaani niko mgonjwa, sina kumbukumbu, lakini Yesu nilimuelewa siku ile. Nikalia, nikamwambia nipe nafasi nyingine, nipe nafasi. Nipe nafasi, sauti ikanyamaza. Nilikaa hospitali. Kaa hospitali. Ndugu yangu, muda wa kufa. Mimi nilionjeshwa kidogo. Siku tatu uelewe kinachoendelea duniani ni zaidi ya mfungo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufa ni jambo la juzi tu hapa, nilikuwa sijamwambia hata mke wangu juzi hapa, jana juzi. Tunakuja na bajaji tumetoka Kunduchi. Yaani bajaji iliyoko mbele tuko resi kweli kwenye afili, naijua miteremko ya Goba njia ya kwenda shule. Akasimamisha hapo ghafla mbele yetu. Yaani ilikuwa ni ajali ya wazi tu. Mungu akasaidia yule bwana akajaribu kukwepa, akakwepa. Uzuri huko alipokwepea gari ilikuwa hamna linalokuja. Swala la kufa wewe ni sekunde ndugu yangu. Huo ujeuri unajiona Miss Tanzania mzuri handsome boy wewe. Wewe ni udongo na udongoni utarudi. Acha dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuja kuombewa tena, mchungaji aliomba maombi kama kumlazimisha Yesu. Maana dawa zinapigwa, yaani zinadunda dawa mpaka inasimamisha muda mwingine mapigo ya moyo zinapigwa mpaka sasa sina kumbukumbu, siwezi kutembea, siwezi chochote, mimi nimelala. Dawa nyingine unapigwa, unaambiwa fungua mdomo, hema, hema kwa nguvu, hema kwa nguvu, maana ukija unatapika. Si mchezo bwana. Na kwa kwani amekula sadaka za watu huyu. Anaondokaje ya kutumikia huyu? Leo unafanyia mpaka maombi ya aibu. Sababu ya kung'ang'ania dhambi. Yakafanyika maombi kweli. Yaani hakutoa hata mia yake. Yaani nilitibiwa mpaka, yaani nilihama hospitali, nilienda mpaka Seliani Ngaramtoni, wakapiga CT scan ya kichwa, wakaangalia kichwa kina shida gani. Nimevimba niko hivi. Sasa hivi unaniona Yesu kanitengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na cha ajabu Mungu alifuta mpaka makovu usoni. Yaani cha ajabu kweli. Siku ninasimama, Yesu ameutimiza miujiza, nasimama hivi, baba analia kama mtoto. Haamini kama nimerudi tena kwenye uzima. Ndugu yangu, kufa kuko nje nje. Mimi nashangaa mtu unaringa eti unaambiwa kuokoka unaona ushamba, kuokoka unaona ujanja. Utakufa kibudu. Unajua kufa kibudu? Kufa kibudu, kibudu kina tabia ya kunuka. Utakufa kifo cha aibu eti. Kufa bila Yesu nikwambie ni mkosi namba moja duniani. Unakufa hapa hamna mahali unaenda. We. Cheni. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimetumia muda mwingi, nafikiri hata pointi zangu sijazieleza, ila nafikiri umenielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri umenielewa vizuri. Na nikwambie tu ushahidi utakaoonyesha kwamba kweli umerudi kwenye uhai ni uhakika wa kutokuhukumiwa. Bwana asifiwe. Rumi 8:1 inasema hakuna adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu. Hakuna hukumu ya adhabu. Uhakika ya kwamba huhukumiwi ndio kigezo cha kuonyesha kwamba wewe kweli waenda mbinguni. Ndugu zangu, tutapataje kupona tusipojali wokovu? Biblia hapa haimaanishi kupona tu magonjwa.
Ni kupona na hukumu ya Mungu inayokuja. Utapataje kupona? Kama wewe wokovu unauchezea, utapataje kupona? Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Utapataje kupona unachezea wokovu? Utapataje kupona? Utapataje kupona? Uhakika ya kwamba huhukumiwi ndio ambao utakudhihirishia kwamba wewe ni msafiri. Paulo anasema kufa kwangu ni faida. Najua unaweza ukasimama ukachemka, kufa ni faida, kuishi ni Kristo. Alafu umepanda kwenye gari na liona gari hilo ndio linagongana uso kwa uso, alafu umekaa mbele. Na mwingine utaanza mama, hata Yesu unamsahau. Na unaweza ukafikiri kufa ni faida, lakini nikwambie kifo sio cha mchezo mchezo. Bwana asifiwe sana. Lakini hata kama sio cha mchezo, kufa sababu kufa kwa walio na Yesu vizuri ni njia ya kumwona Yesu. Bwana asifiwe sana. Lakini kufe vizuri sasa. Binti mmoja alikuwa anafundisha semina, yuko vizuri. Tena alikuwa anakuja anapanga kabisa nani viti. Anafuta viti, anasafisha. Nafundisha semina kanisa moja la KLPT kule Kilimanjaro. Nimehubiri vizuri semina. Semina imeenda vizuri. Siku hiyo nimesimama nikalia. Nimelia nikamwambia ndugu zangu tutubuni, wewe hatujui atakayotupata. Watu wamemaliza kutubu. Alfajiri napigiwa simu, njoo muombee binti fulani yuko hoi. Tunaenda pale kuomba. Yaani maombi naomba yanakurudia kwamba hapa basi tayari. Yule binti amelala. Lakini nilikuwa naye kwenye semina. Na alikuwa anafuatilia mpaka anakaribia kufa, alikuwa kwenye yale mafundisho anayapitia. Hata usiku wake kabla hajaondoka alikuwa anapitia. Hujui utaondoka lini wewe. Wanadamu ni maua, wewe ni kivuli. Nafundisha hapo, hujui atakayokupata. Baba yangu alikuwa ananiambia, unajua mimi sina muda mrefu nitaondoka. Nilikuwa naona kama ziara. Yeye aliondoka mzima mzima, yani unajua aliondoka mzima mzima. Sio kama Elia, yani anaondoka na afya yake. Yuko fit. Muda tu umeisha. Kaondoka hakuna aliyeamini, yani hakuna aliyeamini mpaka nazika asiamini. Baba ni kweli ndo ameondoka. Yaani akili bado ina maruerue na Mungu alisaidia ningechanganyikiwa labda. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo utaondoka muda wote hujui, lakini pia hujui Yesu anarudi lini, hujui. Anasema atakuja kama mwivi. Kuto kuipenda dunia na kuifuatisha, hicho pia ni kigezo cha kuonyesha kwamba wewe ni msafiri wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia njaa yako na kiu ya haki, hicho ni kigezo kwamba wewe ni msafiri wa kwenda mbinguni. Baba alikuwa anaimba wimbo mmoja mzuri sana. Sijui ni Walutherani ule ni wapi. Kwa huu wimbo tulikuwa tunaimba tukiwa vijana kwenye dini. Lakini nilipookoka nimeuelewa maana yake. Walikuwa wanaimba hivi, sina sauti ya kuimbia na ya kuhubiri tu. Bwana asifiwe. Usisikilize sauti, sikiliza ujumbe. Bwana asifiwe sana. Alikuwa anaimba hivi, wenda hata kuja usiku Yesu, wenda hata kuja mchana, tunapokana kutenda dhambi, tutashitukia hukumu, baragumu itasikika, dunia hii itatetemeka. Wakati huo dunia inatetemeka, simama kwa miguu yako. Watu wasio na imani watashitukia hukumu. Si unasikia maneno ya wimbo? Yesu hujui anarudi lini. Wakati huu mimi natoa nafasi. Huu ujumbe nimeambiwa ni sijaja leo kuomba sana, ila nimekuja kukueleza habari hizi. Ninapomaliza, ukweli wa maisha yako unao na Mungu anakushuhudia.